Mwanamke maua, mwanamke mrembo, mwanamke mnyenyekevu na mtiifu. Chochalu mwana chochariano nyina. Nimekuita Maua, nina mambo ya msingi sana ya kuzungumza na wewe. Nataka uyafuate yale yote nitakayokuelekeza. Hapa Mahameni tunaye mwana wa mfalme Daniel. Nataka moyo wako ulipuke kwake, hata yeye moyo wake ulipuke kwako. Kila mmoja ajisikie kuwa na hamu kubwa sana ya kutaka kushiriki tendo na mwenzake. Utakapokuwa umefanya hivyo, hakika moyo wangu utasuzika, moyo wangu utasuzika sana. Tarejesha tabasamu kwa mkuu wangu Mganga Ndele, hakika atafurahi. Ninakuagiza tena, usije ukasubutu kumpenda mwanaume yeyote yule. Hakikisha unapomtizama unaona kama takataka, isipokuwa zingatia kumpenda Daniel mwana wa mfalme. Huyo basi. Nenda, nenda.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Angela, mwanafunzi wangu mtiifu, leo kuna siri nataka nikuibie. Natambua fika hauitambui. Umeona hali ya kijiji chetu saizi? Mimea imeanza kurudi kwenye hali yake, miti imeanza kushamiri. Unajua ni kwa nini? Tangu mwana wa mfalme ameondoka hapa kijijini, ndo nuru imeanza kurejea tena. Wale wanalaana wenyewe ndo walileta laana kwenye hichi kijiji, ndio maana tukawa tuna ukame sana. Wameondoka tu, hali inarudi.
Kweli Damage, nuru ya kijiji hiki imeanza kuonekana tena. Hata mimi naona ile familia ina laana.
Yaani familia ya ufalmeni bora wabaki huko huko walikoenda, yaani wasirudi kabisa hapa. Kilichobaki ni kumtegemea mganga Ndele tu, maana nahisi hata hii nuru ya kijiji yeye ndo chanzo. Tutajiongoza wenyewe tu, sisi ni kama mang'ombe, kila mtu anakujua kwake. Uzuri tukishiba huwa tunatulia.
Kweli Damage.
Na wewe Angela, unajua kuniitikia tu, hata kuchangia mada zangu huwezi. Hatimaye sasa nuru yangu na yenyewe itarudi kuwa mrembo tena.
Komoni.
Dadu. Sio. Unajua vijana wengi hapa kijijini tunakuwa tunawaza mambo ya upuzi sana, lakini mimi leo nipo tofauti. Unajua hapa Itumbi kuna sehemu mvua zinanyesha, kuna sehemu mvua hazinyeshi. Nataka niulize swali. Wewe upo jirani na viongozi, hivi unajua chochote kuhusu hili au una tetesi zozote?
Makambako, Hicho kitu unachoniuliza sikijui, na hata kama ningekuwa nakijua nisingekwambia.
Kwa nini?
Makambako, kipi usichokielewa hapo? Mimi nilichaguliwa kuwa mtumishi wa ufalmeni na sio mchunguzi wa ufalmeni. Hivyo hakuna siri yoyote nitakayokupa, na hata hivyo hamna siri yoyote ufalmeni. Nadhani umenielewa.
Na ile kumagamba, na ile kumagamba nene, na ile kumagamba. Gulugulu walanda wati mleke yakanyekwe. Ng'ombe nifumilizya, malizia nifumilizya. Namlekelika. Komoni.
Dadu Wandela, sijakuona ni muda mrefu sana mdogo wangu.
Hata mimi pia Dadiana, ni muda mrefu sana sijakuona. Hivi ulikuwa wapi?
Wandela, mimi nimehamia huko mashambani, kwa muda mwingi ninakuwa niko shambani. Vipi kaka Mwakinego nimemkuta?
Hapana Dadiana, kaka Mwakinego naye alihamia mashambani. Ni kwa muda mrefu sana hayupo hapa kijijini.
Oh, naye pia yuko mashambani. Basi sawa mdogo wangu, hata hivyo niliwaletea tunu hii kidogo,
Asante sana Dadiana, nashukuru.
itakusaidia siku mbili tatu.
Asante sana Dadiana, miungu ya Itumbi kuongezee pale ambapo mpunguza tuno hii.
Nashukuru sana mdogo wangu kwa maombi yako. Kubwa kabisa lililonileta, ninaomba kaka Mwakinego akifika mwambie nina shida naye pale nyumbani.
Sawa dada.
Usisahau mdogo wangu.
Haya dada, kwa heri.
Haya, asante.
Umsalimie na Suu.
Haya, nitamsalimia hata usijali.
Sawa.
Komoni.
Dadu.
Mganga Ndele, mchawi wa kijiji cha Itumbi. Vipi hali ya kijiji chetu haikushtui?
Unamaanisha nini we kadigiri kadigiri kadogo wewe? Alafu mbona wanakijiji wote wa Itumbi wananiogopa mimi mganga Ndere, afu wewe kadigiri digiri kadogo wewe hata uniogopi wewe.
Mganga Ndele, sijazaliwa kuwaogopa watu. Sasa mimi nakuogopa nini wewe? Si upo kama mimi. Sasa hivyo hivi mvua itanyesha kwenye kijiji cha Itumbi. Sijui utaiweka wapi sura yako na ushirikina wako.
Afu uwe lolo ndanila mwenye umaso uiga maiwa kinagojile, ndio maana nagojile nyina waho eshiwe awambe imba ugoje injiga imba ugoje ani niganga Ndere amambo gavala woro woro ambolelo mai ajilo pena mbongo.
Alafu pia usiku wa kuamkia leo nimekuotea ndoto mbaya. Kuwa makini na wewe uchawi wako.
Wewe, hivi kibonge mweusi yuko wapi?
Sijajua kwa maana mimi toka jana sijamuona na hata pia kwenye ngoma hakuwepo.
Namuulizia hapo kwa sababu hata kwenye ngoma sijamuona. Mbona ameanza kujisahau sana yule? Kasahau kwamba kazi yake ni kunilinda mimi eh? Aha. Inaonekana kawa jeuri na anapata viburi, si ndio eh?
Mwenye nishamuona.
Sasa hii nafasi yake nataka nimbadilishie mtu. Siwezi nikawa na mtu wa design ile mimi. Siku tatu hajaonana na mtu ambaye anamlinda. Au anafikiri mimi hali yangu iko yani ikoje?
Kiufupi tu ungetafuta tu mtu mwingine.
Lakini tukiachana na hayo, mimi kuna kitu kinanichanganya na kinaniumiza sana.
Ni kitu gani hicho dada?
Hivi ni kwa nini mama ameturuhusu kucheza ngoma na ikiwa nyuso zetu zimefichwa? Yaani nataka tuonekane vipi mbele ya mwana wa mfalme? Na huyo mwana mfalme angetuonyeje ingalikuwa nyuso zetu zimefichwa? Yaani nimeumia kimeniuzi sana hicho kitendo na sijapenda kwa kweli.
Ndio hapo kilichonifanya mimi nisicheze ngoma. Hata mimi nilifikirie kwa sababu mwana mfalme alikuja ili atuone na ujuzi atuwaone wa kuchezesha ngoma. Lakini mimi kilichonichosha kwamba eti awafunge sura mwana mfalme asiwaone. Na ndio maana mimi kwenye ngoma sikuingia.
Sasa huku ni kubaniana riziki.
Na pia dada, mimi nilikuwa namwangalia sana mwana mfalme, macho yake. Kila unapocheza anakuangalia wewe tu. Alafu ulicheza vizuri dada, lakini shida ndio hivyo tu, haukuonekana sura. Kwa hiyo huenda hakukujua kama ni wewe.
Umeona sasa? Kumbe ningekuwa nimeonyesha sura yangu mwana mfalme angeshajua kwamba ni mimi. Mama kanilibia riziki sana mimi. Yaani katika hili lazima nikamwambie kaniuzi kweli kweli yani.
Kabisa, ongea naye.
Hivi unamfahamu yule mtoto wa mwisho wa Mama Newa?
Yule anaika pale chini, nafahamu.
Sasa nakutuma, nenda kamwambie kuanzia leo yeye ndo atakuwa mlinzi wangu. Na sio yule kibonge mweusi ambaye hajui nini maana ya kazi.
Sawa. Na naona kabisa anatufaa kuliko yule mwingine.
Maua. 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 We Maua, kwani umelala huku polini? Kuna shida gani?
Siwa, hapa ni wapi na nimefikaje?
Yaani hujui umefikaje huku? Kivipi yani?
Sijui nimefikaje. Ninachokumbuka nilikuwa nyumbani natonga mahindi. Sijatoka kabisa. Niamini Siwa.
Basi maamini patakuwa na ushirikina.
Ushirikina?
Ndiyo. Rudi nyumbani basi.
Hata sijui narudije nyumbani. Maana hapa nilipo sielewi niko wapi.
Twende basi nikusaidie, nikupeleke nyumbani.
Utakutana mapenzi, uchawi, maumivu, uchonganishi, vita, fitina, mapenzi. Malkia, utakutana mapenzi, uchawi, maumivu, uchonganishi, vita, fitina, utananana. Oh,